Ya, fahamu, lakini
Basi muda tunaitwa, yani ilikuwa kama surprise. Ndio tumetoa tunasafiri. Unadhani nitafanyaje? Ndio maana nikaamua kupiga simu mwenzangu ngoja sisi nikuage kwa sababu siwezi kuondoka bila kukuaga.
sasa mimi nitaendelea kula gesi mpaka lini? At least chakula unaletaga wewe. Alafu pesa nimeishiwa, yani baadaye ni kidogo kabisa.
Nimekuta hapa tayari angalia kuna jambo kubwa nataka nikueleze leo. Sasa kwa hata siku moja sijui na wako ndo sijui na siku moja. Kipindi chacho ulikuwa unatembea zembea kusoma. Sika tu nilikuwa natembea mchana mzima mama kwamba atakuwa anafanya hapo mkono bure. Sasa unaona tukutania hata
Mazuri.
sasa atanganye mke wangu. Usione nyumba labda magari ofisi. Ukaanza kwamba ndio ofisi. Ulisi wa mzazi mwanangu ni elimu. Hata kama ulikuwa unapoelewa unaona kazi yako, uamuzi wangu mbona kuheshimu. Badala ya wewe vitatu tu chakula nyumbani, ulete na mume wangu nami anakudharau.
Hilo la kweli.
Unaelewa hilo? Halafu la pili, mke wangu, hivi mzazi unakubali vipi mtoto akushinde? Mzazi kama mzazi unakubali vipi mtoto akushinde? Mtoto uliyezaa mwenyewe akushinde. Unajua mke wangu, inatokana na kitu kimoja. Tena nilikwambia sana makubwa. Ni sasa siku moja nitakuwa na simu mkononi. Hivi mzazi unajiuliza mtoto anampa shilingi 500 500 200 200 chakula, ana simu ya simu hii simu ipata wapi? Alafu mzazi unaona akili mbaya mwanangu, kuna vi credit kidogo humo, nimpigie, unamuomba simu nao. Kesho na kesho apata mimba, eti unakuja amani. Kama kitu gani pumbavu?
Kweli baba.
Unapotoka shule unakuja nyumbani, unasaidia kazi baba yako. Umemaliza ingia ndani soma. Sasa ole wako, sijui yeye unapenda kuolewa sijui ndipo na huko ndani hujaivwa, wewe unajileta kukamata mimi. Yaani sijui nitakufanyia nini? Mimi sinaga huruma, sichezi na watoto kama wazazi wengine.
Lakini mimi nitakuja kwako. Nitakuambia.
Kuna vivulana vile vinavaa suruali katika ya matako, unafikiri wao wana akili wale. Sasa ole wako. Yaani mimi ninachokwambia ole wako. Siku nikija kisikia kwamba umepata ujauzito, ndio siku ambayo wewe unaenda kaburini na mimi naenda kaburini. Tunazikwa kaburi lako hili, kaburi langu hili. Sasa mimi nitakachokufanyia, mimi nitakufanyia pension wewe na kisu. Hamna ganzi, hamna nyuzi, hamna pamba wala bendeji pumbavu. Tulia, soma kwanza, baadaye utafanya hivyo. Mimi baba yako na mama yako sijui. Toka tumezaliwa mpaka nimekuwa hivi, sijawahi kuona kaburi la mtu aliyekufa eti kwa sababu hajafanya mapenzi siku nyingi. Ni kujiendekeza na tamaa. Wasichana siku hizi wengi wana tamaa. Hivi vichips na soda moja tu basi ndio vinavyowaponza mpaka wanapata ujauzito. Ole wako. Sio mimi. Yaani sio mimi. Jaribu kwangu mimi. Utakiona cha mtu makuu. Na siku yote kama umekwenda shule bila sababu yote, mke wangu, mke wangu, mke wangu nakwambia nikimkuta hapa. Unajua atakachokifanya?
Ah.
Atakachokifanya?
Utafanya nini sasa?
Aha. Wewe talaka na mwanao hapa ni.
Aya, sasa kuja tu mume wangu.
Umeelewa? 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 Sio na ingekuwa atokea huko. Hapa. Hayo sio malezi.
Sasa
Ninaona kwa unamtuma saa nyingine tena fanya ibada mimi nimechoka hapo pumzika pumzika pale pumbavu
nitamfanyaje na mimi hataki?
Alafu nawe ukome. Sio nguo zangu mimi unampa huyu mtoto aenda kanifulie.
Asante.
Mimi huyu mtoto kunifulia nguo zangu mimi. Kwa nini unakuwa adabu?
Kwa hiyo sasa tunaanza kugombana kwa mambo mengine.
Nguo zangu unafua wewe, chakula changu unapika wewe. Ndio mahaba ndani ya nyumba. Sitaki mtoto wa mtoto.
Asante bwana. Asante bwana, nitakuandalia chakula.
Kuwalezi. Yawezekana wewe mwanangu una fight alafu unakuja hapo unasema huna kitu kwa sababu gani? Mimi nyinyi nilipowatoa najua mimi ni makuta wadogo, nyinyi hamna kitu chochote. Haiwezekani wewe kuanzia asubuhi hadi jioni unakuja hapa wewe na mbavu zako za mbwa. Huyu mwenzako jana kaleta simu fresh. Nimekuangalia wewe jana umekuja hapa eti na poda ya mtoto, sijamaindi. Alafu leo unakuja tena unasema huna kitu. Au kama vipi unataka kulala feri? Unataka nikurudishe feri?
Hamna.
Mimi natumia gharama zangu na kunyoa hivi unaona kama Diamond. Ili mradi masista du nini wakikuona wakuone blazameni afu unakamata vibakubaku vyao na vileta hapa, wewe unaleta masuala ya ajabu. Mimi kugea shilingi 3000 nenda kaika bendi fulani kutoka kule toa na mibakubaku mimi, yani mimi na maana yani na mipango yangu. Unakuja tu unakaa, ukaona na kununulia chakula, kuna baba yako hapa, kuna mama yako anakupikia ndani.
Wewe unabembeleza sana wewe. Wewe unamtetea
Sana mbembeleza, mimi naweza mkata mabaga sasa hivi.
Mabembeleza muoneshe action sio unabembeleza.
Poa, nakuaje mwana?
Kaka sikiliza. Mimi nimekuja na mshikaji. Sawa. Huyu jamaa mimi nimesoma naye. Lakini mazingira nilomkuta naye leo sio. Amezinguana na bro wake, nikaamua kumleta hapa pembeni. Tukae naye, inawezekana hapa tukakaa naye vizuri hapa.
Kwa hiyo umeleta shida.
Sio ndio hivyo, lakini tukae naye hapa. Tumsaidie.
Hapo lazi mwanangu. Mimi na wewe ujue one blood.
Hilo nalijua.
Bali nini tuna fight kila siku mimi na wewe pamoja nini, lakini kuna michongo mingine unakuwa nakwambia mjengo ya. Njiani kwenye maisha yetu.
Sikiliza nikwambie kitu moja kaka. Kila kitu kina mwanzo, sawa? Hata hao si walikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo na huyu tumsaidie hivyo hivyo.
Shaba leo.
Sawa, ni hatua ya ukuaji.
Wewe hizo anazopiga picha zake nini unaona kuna mkata mzingo nini? Naona kama kuna issue.
Namwamini ndugu yako, sikiliza, mimi nimesoma naye na ninamwamini na matatizo aliyonielezea ni kuhusu shida zake zimemzingua.
Sio.
Kwa hiyo anaweza hata tukiwa naye hamna tatizo lolote.
Kwa kumbe mtu gundi ndani
Gundi
anaweza kazi unaamini.
ataweza tu vitu vidogo vidogo tu siku za mwanzo nini, siku zinazoendelea anaweza akawa steering.
Haina noma. Gofu likidondoka la kwako. Utaona.
Utajua la kwako.
Yaani nimeona kitu cha ajabu sana. Jogoo anataga. Kama uamini fanya uchunguzi. Lala katika banda la kuku wiki moja, utaona mwenyewe.
Wewe bwana sikiliza, acha kuchochea habari zako za jogoo kataga. Tokea lini jogoo akataga?
Sasa ni wabishi.
Acha bwana mambo yako, changa karata hapo tuendelee kucheza.
Weka pesa hapo tuendelee na mchezo. Nani acheze mchezo? Mimi.
Sasa wewe umekaa hapo unafanya nini?
Yaani mnaona hapa ndo sehemu ya kupigia kwenye bembea.
Haleluya.
Mnakuja na chuma uleta hapa. Hili sio duka. Yaani bora hapa tucheze makonzi.
Wewe mjinga.
Picha
Subiri bwana. Poa, washikaji inakuwaje sasa?
Tunakulaga saa hizi. Kula. Tiba zako zifahamu nini?
Oya mwanangu. Oya lasi. Hapa vipindi vya kula hakuna. Wewe kila siku unajua kabisa sisi tunapitaga wima hapa. Kitonga mtelemko neutral ndo zetu. Pela sipelia maji ogoko kama kawaida. Sasa inakuwaje sasa hivi unataja masuala ya misosi? Yaani kuhusiana na masuala mazima mpango wa kula kama vipi kausha. Juhudi zako za kuleta mafao hapa ndo ule. Kausha mwanangu.
Wewe cha msingi hapa. Wewe blaza hapa kama mwezi mtukufu hapa. Kila jioni mpaka jioni.
Asubuhi tuko hapa hapa mimi na wewe. Mimi buku nitalipata wapi?
Ndio wale mnapika sasa, mnakucha, unachemshwa unauakia.
Unauchemsha dakika 10. Na inatakiwa uchemshe sio dakika 10.
Ile ndio kuna muda iko kazi, yani ndio maana kwa
Hapa hizi mboga za majani. Na kwanza
sawa, lakini hii kijani hii ndio kila kitu kwa ajili ya afya ya binadamu.
Sasa kuanzia leo nitapata hii.
Sasa ina virutubisho vingi sana. Alafu niliona nikwambie, kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Godfrey Malala. Yeye amenitafutia mtu mzuri sana ambaye amesoma management, amesoma masuala ya multimedia. Kwa hiyo yuko vizuri sana kitaaluma. Na bahati nzuri pia na uzoefu wa kutosha, amewahi kufanya sehemu mbalimbali kazi. Na uzoefu wa miaka karibuni 6 hivi. Unaona? Na mahali ambapo ameacha kazi hakuacha kugombana au hakutengeneza CV mbaya. Kwa hiyo ana CV nzuri. Nimemwassign leo. Kwa hiyo nategemea kwamba kuanzia kesho ataanza kazi. Ndio ukweli wa mambo. Hatuwezi kuendelea na maisha. Kwa sababu hata wewe mwenyewe mke wangu pima.
Kweli, lakini na maisha sasa yamekuwa magumu.
Ni magumu sana. Huwezi kupoteza milioni 12 tu. Tukuache kwa kigezo cha udugu. Huyu ndugu yangu, ndugu yangu. Ina maana hapo tunaelekea kubaya. Ilhali sisi tuna familia, tunategemea kupata watoto. Pia maisha ya baadaye, maana kuna leo kuna kesho. Kwa hiyo sasa nimesaini naye mkataba wa miaka 2 na nimezuia pasipoti yake. Tutapima uwezo wake kulingana na kazi alizofanya. Kwa hiyo tutajua hapo kwa mujibu wa kazi kadri siku zinavyoendelea.
Basi sawa. Sasa nakuambia
Jamani, hivyo mnamuelewa bosi wa sasa? Yaani mimi simuelewi, afa anaboa. Lakini yule wa mara kwanza tulikuwa tunaongea naye, tunacheka naye, lakini wa sasa hivi ni mkali si shetani. Hata huyu alikuwa mkali.
Mkali ndio, lakini ukimkosea lazima akupokee.
Lakini jamani, bosi wa sasa na sasa hivi tofauti. Kwa sababu gani? Bosi wa kwanza tunaweza tukakaa naye na tukaongea naye vizuri tu, lakini sasa hivi hata ukimuita ukimwambia kuna vitu vimepungua hivi na hivi, ataleta umuhimu wa wakati uliopita. Sasa tufanye kazi katika mazingira haya.
Anajisikia yule au vipi kaka, unaonaje?
Mimi kikweli mazingira ambayo anafanyia kazi sioni kwamba yule bosi anajua. Ila tu nyie kama mnaona kuna chochote ambacho anafanyia kibaya, mwende kwenye uongozi zaidi.
Uongozi wa juu, wakati uongozi ndio ulimchagua kuja hapa. Kuelekea huko.
Yake mimi sikuiona, nikamfukuza. Nikafunga nyumba. Sitaki kuweka wajinga.
Kwa sababu sisi ndo tunataka tuondoke ili tukuachie mjengo wako pale.
Lakini ujinga mnaofanya mnacheza kamari. Maka sehemu mnayofanya sasa inawastiri, lakini mnafanya ujinga vile. Najua naambiwa mtawaita majirani wachawi. Sio uchawi. Unapokaa panapowastiri tulieni, msicheze kamari.
Bro, si kuwepo hapa sisi kama walinzi tunalinda mjengo wako nini au sio? Lakini kama wewe unaonekana una panic nini afu hutaki sisi tukae hapa.
Na sina maana msikae.
Sasa unawaka.
Sikiliza. Wewe. Wewe. Unafanya nini hapa?
Naye
Maisha blaza. Wewe si Meshaki wewe. Si Meshaki wewe.
sio mnajuana?
Wewe. Huyu sio mtu kukaa hapa. Hey. Meshaki kaka yake nimesoma naye mimi. Kaka yake ana uwezo. Kaka yake ni mmiliki wa hoteli na viwanda. Leo ajabu mimi namkuta hapa. Sio kukaa hapa huyu.
Dogo soma na mwanangu hapa. Akamleta maskani nini inaonekana. Kwa hiyo soma na kaka yake pale fresh nini? Mbona amwache?
Okay. Nataka kuwasaidia. Acheni vitu vyote mnavyofanya. Mimi nataka niwasaidie. Nifanye nini? Niwafanyie nini? Kazi gani? Wewe una kazi gani?
Vipi na?
Muuliza huyu mimi sikupata jibu wala sikuelewa. Nataka niende.
Ninachokwambia nenda umfuate kule ujue ukweli uko wapi, akueleze
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria
haina tatizo.
Abduli, Abduli. Muite Suzi njoo.
Suzi! Suzi! Njoo mama.
Marhaba. Abduli. Huyu Mesha tumeingia wote kwenye meza. Ndugu yetu na sisi vile vile. Haya. Mesha. Suzi. Ndugu zako pia mama nani. Toka tunaishi naye. Sawa. Kwa hiyo piga kule kisha kwa kama unaweza kuishi kwa ndugu zako. Alafu kuanzia kesho kuna matatizo kidogo. Lakini hebu simamia hili zoezi. Ongea badilisha. Ongea kuanzia kesho nitakuwa. Sawa. Suzi, Mesha, tutakuwa tunaheshimu sheria hizi. Karibu sana. Usijali.
Nyanyuka, nyanyuka baba, nyanyuka. Haya mambo ya kawaida, mambo ya
Nani? Angalia.
Suzi, uhakikishe mahitaji ya kwenda kuoga apate chakula. Sawa? Umenielewa mwanangu?
Kijana. Kijana mboga sana. Ule mwenye ile nyumba. Zunguka kwa nyumba.
Ya, mimi muda mrefu na nitakupigia basi, hakuna shida. Tutatoka toka. Lakini mimi nawe tunaheshimiana. Sasa kama unataka tuendelee kuheshimiana, msuluhishi wa tena kama. Sitaki kuona umuona nyumbani kwangu. Sitaki kukuona hapa nyumbani. Na nilishakwambia. Sitaki kukuona wapi? Nyumbani kwangu. Niache kidogo. Nini? Huyu ni ndugu yangu mimi. Mimi
Najua, lakini huwezi ukafanya hivyo. Huwezi kusema ndugu yako unamfanyia mdogo wako.
nina sitaki kuona. Naomba uondoe mtu wako nyumbani kwangu. Samahani sana. Samahani sana. Hapa ni nyumbani kwangu na naomba uniheshimu. Kama unataka kuendelea kuja mimi naomba chukua huyu. Kwa hiyo unataka sisi tukimaskini. Amegawa cheki ya milioni 12. Amewaandikia cheki wanawake karibu milioni 12. Huyu ni mtu wa kumwachia mradi ausimamie. Tutakuwa sisi watu wote na baada ya muda mfupi. Si baada ya mwaka hakuna chochote, hakuna hoteli, hakuna chochote hapa. Kampuni inafilisika kwa ajili yake, tunayumba. Au kama nimsomeshe, nimpe kila kitu na tulifilisi. Kisa nini? Ndugu gani? Huo udugu mama.
Na hakuna binadamu ambao alikamilika. Alikamilika Mwenyezi Mungu na malaika wake. Kama nilikukosea, mimi nikaa chini nisamehe.
Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Ah, sitaki. Mimi ndio mwenye ndugu. Mimi ndiye mwenye ndugu.
Naomba nisamehe.
Hivi mnanielewa au mnielewi? Basi kama mnanielewa naomba mchukue huyu mtu utokeni. Mchukue huyu mtu utokeni. Naomba muondoke, sitaki kuona nyumbani kwangu. Amenichanganya na sitaki tuendelee kukaa.
Huyu uko nyumbani. Good mind. Ya. Ndio kwa ndugu yangu. Ananisaidia shughuli zangu. Mambo yote haya ya Tanzania.
Asante sana kwa sababu
Ya. Hata nyumbani.
Usijali.
Mungu ana makusudi. Na mimi siamini kwa makusudi. Aliniona yule baba. Kwa hiyo ndio niambia sasa hivi.
Alafu msomi huyu. Kuna nini tena mwanangu?
Lakini nenda kuombea kaka. Hata kama mimi nitakuwa naishi kwangu, lakini kuishi kwa amani nitakuombea juu.
Wewe ni binadamu. Huwezi kuishi na mke wako hivi bila kujua familia yake.
Na ndio
Ndio hivyo.
Habari sasa. Mimi nashukuru kwenye kikao cha dharura mara moja. Najua matatizo kama nini mbele ya macho yenu na hujui ni nani. Sasa vizuri ningesema kwamba yeye anaitwa Mesha. Kwa wakati huu mimi nimepata msaidizi sasa. Ndugu yangu yeye ndo atakuwa ananisaidia, lakini haina maana kwamba nitamwacha moja kwa moja. Kwa ndugu yangu nitakuja kujua na kuelekeza shughuli nyingine mbalimbali. Mesha, hawa ni baadhi ya wafanyakazi wangu ambao nitakuwa nikifanyia kazi. Kwa wakati huu wa mwanzo mtaendelea kutangamana nao na kushirikiana nao katika kazi ili kuweza kupata mengine yatakayoendelea mbele mtayajua tu taratibu. Kikubwa niwatakie kazi njema. Karibuni sana. Nadhani
Sasa unasemaje kaka? Kwa sihitaji kukuta ndio. Nimefurahia sana jinsi ulivyokuwa ndugu yako. Yaani wewe ni kama train, huku unakwenda, huku unakwenda. Hivi kitu gani?
Ina maana kumwajiri ndugu yako ni kosa Kosa gani?
Wewe huoni kama hilo ni kosa? Kosa ni kwa sababu hukunishauri mimi.
Nikushauri wewe nani?
Mimi ni ndugu yake.
Hata kama sisi tulikuja kukufukuza wewe.
Hata kama vipi? Hukupaswa kumwajiri.
Kwa nini wewe umzuie mimi nisimwajiri?
Sikutaka umwajiri.
Ni mtu mwenye taaluma, ana umri zaidi ya miaka 18, kwa nini simwajiri?
Umefanya ubora, sio kutumia akili. Mimi kama kaka yake sitamwachisha kazi. Kazi simwachishi. Nina uwezo wa kushtaki mimi kwa sababu ni ndugu yangu. Nina uwezo wa kufanya jambo moja lolote lile. Unifurahisha sio?
Ongea.
Mama, ongea na wewe, ongea na mwanao.
Dharau kulikoni?
Amemwajiri ndugu yangu.
Ajili kosa liko wapi hapo?
Wewe mama uko kwa mwanao.
Sasa kama kafanya makosa kosa lipi sasa?
Kwa hiyo uko upande huu, sio?
Sasa sio ni kosa.
Ah,
Nenda! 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 Usije! Usikanyage kule kwangu. Sitaki. Huyu vipi? Nini anafanya nini huyu? Nani yeye?
Kwani kumwajiri ndugu yake kwa sababu?
Asante sana. Habari ya kazi? Naitwa Mr. Pascal, ninatokea katika kampuni ya NS Entertainment. Kama nilivyowahi katika kampuni hii, lakini mpaka sasa yapata miezi 3 sijapata mzigo na kwa mujibu wa makubaliano kwenye mkataba wanasema mwezi mmoja kupata mzigo. Kwa nimekuja kujua hatima ya mzigo wangu.
Sasa Mr. Pascal, hilo swala naomba tuliongee kidogo.
Damu unamfanyia vile sasa hivi unajua sasa anaishi maisha gani na tumemlea tangu akiwa mdogo. Hana cha kuniambia zaidi ya kumrudisha Meshack hapa nyumbani. Chagua mawili. Mimi niondoke pia au umrudishe hapa Meshack. Eh? Au labda kama kuna kitu kingine ambacho sikifahamu. Umeongea mwanamke?
Mwanamke?
Kwa sababu unavyochukia mdogo wako utafikiri wale watu ambao wanagombania mwanamke, labda kuna mwanamke ambaye mdogo wako anamtaka na wewe unamtaka. Sasa unaona hapa nakuja kitu. Ndio, katika hali ya kawaida huwezi ukamkasirikia mdogo wako kiasi hicho. Wewe kama unamuona kama simba sasa hivi.
Mke wangu, yani mimi nikashindwe mwanamke na mdogo wangu.
Basi mrudishe.
Basi sawa mke wangu. Sawa, lakini tutajua tufanyeje basi.
Sio tutajua tufanyeje. Mimi nataka nijue anarudi humu ndani au arudi.
Basi sawa, basi. Mke wangu.
Usiniambie unafikiria utajua utafikiri sitaki lini sasa. Unaongea kila siku mambo haya.
Basi lakini huko nakwenda siku hii nigombania mwanamke haiwezi.
Unafanyeje? Niambie unarudisha au unarudi?
Atarudi. Atarudi kazini, atarudi.
Mpaka arudi mdogo wako. Na haki ya Mungu anakuambia aje, usipomrudisha Meshack, nakupa siku hizi mbili. Asiporudi hapa nyumbani mimi naondoka mwenyewe.
Kwa hiyo baba, mimi ndo kama ninavyosema, hili ni swala la kusameheana tu, ukizingatia kwamba mimi yule ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu tu, piga ua garagaza, yaani ije mvua ije jua, huyu ni ndugu yangu. Sasa haina haja ya sisi kutumia kikao hiki kulumbana badala ya kusuluhisha mambo, tukarudi katika amani yetu. Wewe ni rafiki yangu mkubwa,
Ina maana umegundua kwamba msamaha ni kitu bora katika maisha, ndio?
sijui nisemeje, lakini hivi kama mimi nimegundua kosa lako baba, hivi kweli jamani?
Nilipomleta ungempokea, ungemsamehe. Ukutaka hata kunisikiliza, ukanifanya kama mnyama.
No, sikiliza. Labda mimi wanangu nitoe mwongozo. Tumekuja katika kikao hiki sio cha kugombana tena. Ila kikao hiki ni cha kurekebisha kasoro au matatizo yaliyotokea. Lililotokea limeshatokea. Na lazima mfahamu kabisa kwamba undugu siku zote huwa ni kata ya goti. Hilo lazima mfahamu. Na mimi nadhani wote hapa tulipo, sisi wote hapa kila siku tunataka kusamehe. Mungu ametufundisha kusameheana, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu kupendana husitiri wingi wa dhambi.
Baba, samahani.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kwa kila mmoja kwa kadri ya kupokea kalamu. Utumieni muda wenu kwa kutumiana kama ni watu wema. Mtu akisema na aseme kwa mahusiano ya Bwana. Mtu akihudumu na hudumu kwa kipaji kile alichopewa na Mungu, ili sisi sote tutukuzwe kwa Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu wote na yeye na milele. Amina.
Samahani baba. Kaka yangu lakini sisi tunakaa kama baba. Hatujaja kuhubiri Injili au kuja kutangaza dini. Sawa? Alafu kingine, hivi kweli ungeweza kumfungia chui na mbuzi zizi moja? Namaanisha kwamba mimi nikirudi ndani ya nyumba yako nikakusamehe wewe, nitakuja tembea na mke wako, atanivalia tena kanga moja, yatakuwa yale yale tu.
Wewe. Hivi unazungumza
Mimi simuelewi. Unajua mimi na wewe ni ndugu. Ndugu kabisa.
hivi? Hebu sikia kwamba wewe na huyu ni ndugu.
Huyu ni rafiki.
Unanielewa?
Sasa tufanyeje manake?
Mtafute babako na kakako.
Hata mimi aniheshimu sasa.
Nimekuja kwa ajili ya kuyasuluhisha. Kwa nini unaanzisha upya? Bado na kinyongo? Na kinyongo?
Sikia baba. Wewe ni babangu peke yako.
Piga magoti chini. Hebu piga magoti. Wacha kaka. Wanangu, nisikilize. Yaani nilichokishukuru ni kwamba huyu sasa amekuwa ndugu yenu wa damu kabisa. Yaani hii inahalalisha leo. Inuka bwana.
Mama alicho.
Mama asante sana. Asante sana.
Labda niseme kitu kimoja. Natamka rasmi kwamba huyu nimemkubali kama mke wangu. Lakini mwanangu bado ndoa ya nguvu.
Sawa kabisa.
Nahitaji kuitwa babu. Sihitaji kitu kingine bwana.
Sawa sawa sawa.
Nyumbani kwangu muda wote muite karibu. Mama tupigane.
Ndio baba. Oh, huyu. Hilo mapema.